Hapa kama wanachama wa ZUPCSA tumekuja kuwakilisha wajumbe wote wa ZUPCSA katika outreach za Pemba. Kama jana tulifanya outreach katika sehemu mbalimbali, skuli ya Fidel Castro, tukaenda Sober House, leo tupo katika hospitali ya Chake. Tumekuja kupata mawili matatu kwa wenzetu ambao wanahusika na hii kozi yetu. Tumepata mengi ya kujifunza. Kwa mfano tumepata ushirika, wanashirikianaje na watu wa social worker. Kama sisi masaikolojia tumejifunza mengi. Nimenufaika na yale mambo anasema kwamba wanashirikiana pamoja na social work. Kwetu hakuna ule ushirikiano mkubwa kati ya sisi na social work, lakini hapa nimejifunza kwamba counseling anaweza kushirikiana pamoja na social work katika mambo mengine. Kwa hiyo hapa tumejua wanadili vipi na wale watu ambao au watoto ambao wako wamepata uzalishaji na kesi zao wanazishughulikia, mpaka wanazishughulikia, wanaposhindwa wanakabidhi ma social work. Kwa hiyo hapo tumeona umuhimu wa kushirikiana katika counseling psychologist pamoja na social work. Wito wangu kwa wanajamii kwamba kama sisi ma counseling psychologist watujue katika jamii, na sisi tuna jukumu kubwa la kuelimisha jamii kuhusiana na hii counseling psychology, kwa sababu bado wito mdogo katika jamii, watu hawajui nini counseling psychologist.
Kwa majina naitwa Hussein Mohamed Saidi, natokea katika chuo cha Zanzibar, Zanzibar University.
Mu yuko hapo nje, mwangalie.
Ujio wetu wa leo katika hospitali ya Chake Chake hapa. Ujio wetu wa leo katika hospitali ya Chake Chake ni kuja kuangalia utaratibu mzima wa nini matibabu ambayo yanatolewa kisaikolojia.
Sauti. Basi hapo nje hapo mkamwangalia Anas Kondoa.
Tunasema kwamba tiba haiwezi ikawa tiba kama haijashirikiana tiba ya vitu vitatu.
Katokea.
Ina maana tunazungumzia biological, psychological and social. Lakini na serikali imeshapiga hatua kwa hatua ambayo imechukua kwa awali. Ina maana tunahitaji serikali itoe mchango wake mkubwa katika kusaidia hawa wanasaikolojia kutoa matibabu haya. Matibabu watu wapo, wataalamu wapo, basi wapewe kipaumbele ambacho ni cha hali ya juu ili kuhakikisha masuala mazima ya msongo wa mawazo, stress makazini yanamalizika. Hii ni tiba ambayo tiba kama tiba nyingine, lakini kipaumbele kimekuwa ni kidogo kwa kiasi fulani. Ina maana jamii pia ielewe, ifahamu kwamba hii tiba ipo na wenzetu watu wa nje huko Norway na sehemu nyingine wanaitendea kazi ipaswavyo. Je, Zanzibar tuna azma gani ya matibabu kama haya?
Kwa jina naitwa Halima Saidi Hamadi, ni mwanafunzi kutoka Zanzibar University. Tumekuja hapa kwa ajili ya lengo moja, kwa ajili ya kufanya taratibu za kuangalia vipi saikolojia imekuwa na vipi inafanya kazi katika kisiwa cha Pemba. Tumefika hapa Chake Chake Hospital, tumepata kuona mengi, kuna mengi ambayo kuna changamoto tofauti tofauti zinawakumba wagonjwa, zinakumba watu. Unajua kila kitu kwa mwanadamu, saikolojia lazima iwe vizuri. Ikiwa saikolojia ya mtu haipo sawa, hauwezi kupitisha ama kuendeleza harakati zako za kila siku. Kwa hiyo kutokana na changamoto zilizopo hapa Zanzibar, tumeamua kwamba tupite kila sehemu ili tupate kutoa ile elimu, vipi saikolojia ni nini, vipi jamii kuhusu saikolojia. Maana ukitizama saikolojia Zanzibar bado haijakuwa, ukiachana na pengine Tanzania bara, bado hatujapata ule mwamko wa saikolojia ni nini. Kumbe saikolojia ni elimu ambayo kila mtu anahitajika awe nayo kwa ajili ya kupata taaluma, jamii, hospitali na nchi kiujumla.
Mimi naitwa Ramadhan Mohamed Hassan, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University ZU Tunguu. Vile vile ni waziri wa afya, jinsia, mazingira na kafeteria katika serikali ya wanafunzi Zanzibar University. Tunatoa pongezi za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuikubali hii fani ya sayansi ya saikolojia na ushauri nasihi, kutoa mikopo kwa wanafunzi. Vile vile napongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutusapoti vijana pamoja na waziri wa elimu Mheshimiwa Leila. Vile vile tunatoa pongezi kwa Chuo Kikuu cha Zanzibar University kwa kutusomesha, kwa kutuandaa vijana katika fani hii ili kuisaidia jamii. Katika programu yetu hii tumeonyesha kwamba saikolojia inahitajika katika maeneo mbalimbali, sio maskulini tu au sehemu za vituo vya kurekebisha tabia, sober house, vile vile hata mahospitalini. Kwa hiyo tumefarajika leo, tumepokelewa vizuri na daktari zamana wa hospitali hii ya Chake Chake. Toka asubuhi tumepatiwa mafunzo vizuri, tumefika katika kitengo cha mkono kwa mkono, tumejionea hali halisi vitendo vya udhalilishaji, jinsi ya kukabiliana navyo. Lakini zaidi tunatoa wito kwa serikali kuongeza wataalamu wa sayansi ya saikolojia na ushauri nasihi hospitalini. Kwa mfano tumefika hospitalini hapa kuna madaktari watatu tu ambapo wanatoa huduma hizo, lakini wagonjwa ni wengi. Hivyo tunashukuru sana Kwa ziara yetu hii. Vile vile tunaendelea na ziara hii kwa muda wa siku 8. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutamalizia ziara hii katika skuli ya Madungu. Kwa hiyo leo tumetoka hapa hospitalini tunaelekea katika skuli ya Kwale Chake Chake kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali, kwa mfano jinsi ya kupambana na dawa za kulevya, kupingana na vitendo vya udhalilishaji, vile vile kukuza ufaulu kwa wanafunzi. Asanteni sana.